Ndugu msikilizaji, ni siku nyingine nzuri aliyoifanya Mungu. Ninakukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri ambacho ni Dumu Katika Uwepo Wake Yesu Kristo, kipindi ambacho kinakupa neno ambalo ni la uzima katika maisha yako, ili uweze kujua namna gani ya kuweza kutembea na Mungu katika maisha yako, namna gani unaweza kutembea maisha, kuishi maisha ya ushindi katika dunia hii tunayoishi ambayo imejaa shida, madhaifu, magonjwa na kila aina ya uharibifu. Neno hili ni neno la uzima ambalo lina msaada katika maisha yako ya rohoni na hata katika maisha yako ya mwilini. Kwa sababu kabla maisha yako ya mwilini hayajakaa sawa, kwanza maisha yako ya rohoni yanatakiwa yawe yametengenezeka na kukaa sawa. Ndio maana nimeweza kukuletea neno hili ambalo ni mfululizo wa masomo yetu ya mafundisho kwa kupitia neno ambalo tunajifunza kwamba ni wokovu na maisha mapya, kwamba ndani ya wokovu ndiko kuliko na maisha mapya, na unapokuwa umeokoka ndipo unapoyapata maisha mapya, ambapo unaanza maisha pamoja na Kristo, maisha yaliyo ya ushindi. Wacha niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu tena kwa ajili ya saa nzuri hii ambayo umetupa kwa ajili ya kukaa tena maguni pako ili kuweza kutufundisha. Tunafungua fahamu zetu na hisia zetu za rohoni ili Bwana ukapate kusema nasi na neno lako likapate kukaa ndani yetu kwa utukufu wako Baba, tukalitendee kazi ili maisha yetu yakapate kuwa bora katika ulimwengu huu ambayo Bwana umetupa kuishi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamkabidhi kila msikilizaji mikononi mwako, nami pia najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana, ukaweze kutumia kinywa changu, ukatumia mwili huu kwa ajili ya kazi yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajitiisha chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu unayekwenda kusema nasi kama mwalimu wetu mkuu na mwalimu wetu uliye mzuri. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amina. Ndugu msikilizaji, tena katika somo hili ambalo tunakolokwenda nalo kama mfululizo wa masomo yetu, kuna umuhimu wa kuwa na ushirika na Mungu. Na ushirika huu ambao tunakuwa nao na Mungu hauji kwa njia nyingine yoyote ila kwa kupitia neno lake. Na neno lake ndiyo Kristo Yesu mwenyewe. Kwa sababu neno lake linapojaa ndani yako kwa wingi, ina maana kwamba ni Kristo ameingia ndani yako na kukaa na kula na kunywa pamoja na wewe, kama jinsi ambavyo maandiko yanavyotuambia. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba tunamjua Mungu, tunakuwa karibu na Mungu kupitia neno, kwa sababu Kristo ni neno na Yesu Kristo anaishi ndani yetu kupitia neno. Kwa hiyo fanya mahusiano yako na neno la Mungu, uwe na ushirika na neno la Mungu, ndio kuwa na ushirika na Mungu. Unapokuwa umeokoka, weka ushirika wako na watu waliookoka, uwe karibu nao ili waweze kukusaidia. Wale ambao wamekuwa juu yako waweze kukusaidia ili kuweza kukua. Biblia iwe rafiki yako pia wa karibu, kama tulivyoona pale mwanzo, itakuagiza kukutana na desturi ya watakatifu. Yaani inakuagizaje? Ama inakuagiza kwa maana utakavyokuwa unasoma ndipo unapotakiwa kutendea kazi. Inasema Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 25, 22 mpaka ile 25, kwamba tuwe tunapolisikia neno tuwe watendaji wa neno. Kwa hiyo hapo ndipo neno linapokuagiza, linaniagiza mimi ili kuweza kuwa ama kuishi kama ilivyo desturi ya watakatifu. Kwa hiyo unataka kuzoelea utakatifu, hauna jinsi nyingine ya kuweza kujua ila katika njia ya mafundisho. Unapofundishwa na ukalitendea kazi sasa lile neno ambalo umefundishwa, ndivyo unavyoendelea kupiga ile hatua sasa katika kuelekea maisha ya utakatifu. Na ndivyo watu watakavyokuwa wanakuona, wakiona mabadiliko yako. Wataona ni jinsi gani ambavyo sasa wewe umebadilika, sio yule tena. Watashangaa wakikuona kwamba maisha yako yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unajikuta kwamba mafundisho hayo yale ambaye yasiyogoshiwa. Narudia tena, sizungumzii porojo, nazungumzia mafundisho yasiyogoshiwa. Mafundisho ambaye yatakuelekeza wewe kama mwana wa Mungu inakupasaje kuishi. Kwa sababu tunatakiwa kujifunza namna ya kuenenda katika maisha yetu ya wokovu. Tunatakiwa kujifunza haya mambo mengine ya kwamba unaenda kanisani, unaenda kwenye mafundisho kwa sababu unataka hiki, unataka hiki, weka pembeni. Kwanza Mungu anaitaka nafsi yako kwanza. Nafsi yako ikabidhi kwake.
Na ukishaikabidhi kwake ndipo unapoweza sasa kuona hayo mengine ama kuyahitaji hayo mengine, lakini nafsi yako ni ya kwanza. Ndio maana neno linasema kwamba itamfaidi nini mtu kupata ulimwengu mzima na akapata hasara ya nafsi yake? Sasa maisha yetu ya wokovu yanatupasa kuishi katika mafundisho, tudumu katika mafundisho. Hiyo ndio desturi ya utakatifu, na ndio Biblia inatuagiza hivyo, neno linatuagiza hivyo. Kwa hiyo ili uweze kukua kiroho, ili uweze kuishi maisha matakatifu, unapashwa kuwa mtu wa mafundisho, upokee neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 25 anasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo kuwa siku ile kuwa inakaribia. Siku zinakaribia, mchana umeenda sana, usiku umeingia. Na niseme tu kwamba hii ni changamoto kwa kanisa. Tudumu katika mafundisho ambayo yatatusaidia sisi kufika mahali ya kukua na kumjua Mungu. Kwa sababu kama nilivyosema, mchana umeenda sana na jioni imefika, usiku unakaribia. Tunaelekea mwisho. Dunia inaelekea mwisho, kule ambapo ilikuwa ambayo itakunjwa kama karatasi. Tunaelekea kufikia hatua ambazo sio nzuri, na kama mwanadamu sitamani mimi kuiona hiyo hali, kwa sababu ni hali ambayo italeta huzuni katika kanisa. Uhuru wa kuabudu, uhuru wa kulifuatilia neno unakwenda ukipungua siku hadi siku. Sheria siku hadi siku zinatungwa kwa ajili ya kuzuilia injili ya Kristo isije ikahubiriwa. Sasa wewe ambaye uliyeipokea kweli, wewe ambaye ulishamjua Kristo, ni vyema ukasimama katika mafundisho, neno likakaa ndani yako ili liweze kukusaidia katika kipindi hiki ambacho tunachoelekea, ambacho ni kigumu na ni kizito kwa ajili ya kanisa. Siku ambazo tunazozisogelea ni siku za hatari. Nakumbuka siku ambayo nilionyeshwa vita vilivyokuwa vinaendelea, kwa maana ya kwamba vita, nazungumzia sasa ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu ulikuwa yani niseme hivi, nilionyeshwa kwamba kuna majeshi yanapigana, yanapiga, maraia wanakimbia huku na huku, lakini na ilikuwa ni jioni, ni giza. Ndipo nikaambiwa kwamba huo ndio utumishi ambao nimeitiwa katika siku hizi za mwisho, kulirudisha kanisa kwenye nafasi yake, kwenye msingi wake ambao kanisa limeacha nafasi. Kwamba ile hali ambayo niliiona watu walikuwa wanakimbia huku na huku kama wanavyokimbia leo. Na wakati huo nikionyeshwa maono hayo, kulikuwa kuko shwari kwenye wokovu. Hali hii iliyoko sasa hivi ilikuwa haijajionyesha. Nikaona watu wanakimbia huku na kule. Yaani watu walikuwa wanakimbia huku wengine. Na ilikuwa ni jioni majira ya saa moja moja hivi kasoro. Wanakimbia wanatafuta msaada. Lakini mimi nikaonyeshwa mahali ambapo tunatakiwa kwenda kujificha. Na nikaonyeshwa lilikuwa ni tundu dogo sana. Lilikuwa la round. Nikaambiwa huko ndiko tunakotakiwa kwenda kujificha. Nikasema sasa huku mbona ili tundu ni jembamba hivi? Alafu unaniambia nitaingia huko nikipita kama nyoka. Yaani kwa kutambaa nitaweza wapi? Si nitakwama. Wakaniambia kama uwezi, matundu ni haya mawili tu. Ili la square na ili la round. Na ukiliangalia unaona kwamba yako kwenye size moja. Kwa hiyo uchague unapita kwenye lipi. Nikasema basi mwisho nikasema mimi napiga moyo konde nitaenda. Nikifika huko katikati nikikwama, atakaye kuja nyuma yangu atanipush. Mpaka mwisho nitafika. Lakini nilipojaribu kupita kwenye ile tundu, sikukwama katikati. Nikatokea upande wa pili. Nilipofika upande wa pili, nilikuta amani iko pale, nilishindwa kuelewa. Nikaangalia vurugu iliyo huku upande wa pili ambapo nimeacha, nikashindwa kuelewa. Nikasema mbona huku kuna amani hivyo? Akasema huku ndivyo kulivyo. Nikaamka. Sasa unapodumu katika mafundisho, mafundisho yale tumeona kule mwanzo kwamba yana furaha na amani tunaipata kupitia Kulisoma neno la Kristo. Na sasa tunaona tuhudhurie mafundisho. Mafundisho, utake kufundishwa ili uweze kuweka akiba ndani yako, yaweze kukusaidia. Kuna wakati ambapo utakosa nafasi, kuna wakati ambapo utakosa hilo neno, basi lile neno litakuwa linafanya kazi ndani yako katika uhai, kwa sababu kuna wakati ulichukua nafasi ukatumia nafasi hiyo kusimamia mafundisho, na mafundisho sasa yanakuwa na nafasi ya kukusimamia wewe katika kukulinda na kukusaidia katika wakati huo ama zama hizo ambazo ni za uovu. Kwa hiyo mafundisho ni msingi ambaye yanatuleta katika ushirika na Mungu. La saba, tujifunze tuwe wasomaji ama kujifunza kuukulia wokovu. Natakiwa tujifunze namna gani ya maisha ya wokovu yalivyo. Watu hawataki kujifunza kuhusiana na wokovu, hawataki kumjua Yesu jinsi alivyo. Tena wanasema mafundisho hayo yameboa, hawataki kabisa kusikiliza. Mimi naomba kanisa la Kristo na kuomba unayesikiliza neno leo, ebu kwa bidii zote taka sana kujua namna ya kuukulia wokovu. Na kuukulia wokovu utajifunza kupitia neno. Ukienda kwenye Agano Jipya utakutana na namna gani unaweza kuukulia wokovu. Mifano iko mingi. Yesu ametufundisha kwa jinsi nyingi namna gani ya kujifunza. Ukienda katika kitabu kile cha Waibrania sura ile ya 5 mstari ule wa 12, tunaona pia ni kwa jinsi gani ambavyo tunatakiwa kujifunza. Waibrania sura ile ya 5. Waibrania sura ile ya 5 mstari ule wa 2. Tunatakiwa kuona namna gani ya kujifunza. Tunajifunzaje? Anasema, sorry, mstari wa 12, nimesema mstari wa 2. Anasema mstari ule wa 12, kwa maana iwapasapo, ngoja nianze mstari wa 11, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Unaona? Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu kuyasikia. Mmekuwa wavivu wa kuyasikia. Nimesema kwamba watu hawataki neno sasa hivi. Watu wametaka tu miujiza, wanataka wakimbie huku na huku, waone sarakasi na vitu fulani fulani ambavyo wamezoea kuviona. Lakini tunayo, wacha na leo na mimi niseme na wewe msikilizaji, tunayo maneno mengi ya kunena katika habari zake Kristo Yesu. Tunayo mengi. Lakini twapata shida kuyaeleza. Kwa nini? Kwa sababu mmekuwa wavivu kuwa ama wavivu kuweza kuyasikia. Watu hawataki tena kulisikia neno la Mungu, wanasema linawaboa. Wanataka waone mashamra shamra. Nataka niseme na wewe neno hili. Hali hii ilikuwepo pia wakati wa wanafunzi wa Yesu. Hali hii ilikuwepo wakati wa mitume. Ndio maana tumesoma neno hili kwenye Waebrania. Ndio maana anasema kwenye mstari wa 12, kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Unahitaji kupata maziwa. Unahitaji kupata mafundisho yasiyogoshiwa, mafundisho ambaye yatakupa kujua namna gani ya kuishi katika wokovu. Hakuna mtoto anayezaliwa leo akapewa ugali, bali anapewa maziwa, anakwenda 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 mpaka anapofikia mahali pa mama yake kumtafunia chakula, mpaka anafika mahali pa kuweza kulishwa chakula ama kula chakula ambacho ni kigumu. Sasa leo tunajifunza hapa ya kwamba tunatakiwa kujifunza, tunatakiwa tupate walimu, tujifunze, tufundishwe, tuweze kufikia mahali pa kujua ama kuukulia wokovu huu vizuri, kwa sababu kuukulia wokovu, tunaukulia wokovu kupitia neno la Kristo.
Tunaukulia wokovu kupitia yale ambayo tunafundishwa, kwa jinsi gani tunatakiwa kuishi maisha ya Kristo Yesu, yeye kama kielelezo. Na hayo yatatokana na neno lake ambalo tutakuwa tunajifunza ama tunavyoendelea kujifunza ama utakavyokuwa unafundishwa jinsi gani ya kuweza kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi ndugu msikilizaji, hiyo ikiwa kama eneo la kwanza ama sehemu ya kwanza ambayo nimeweza kusema nawe kuhusiana na wokovu na maisha mapya, nataka niombe na wewe. Haya mambo 7 ambayo nimeyaweka wazi kwako ni mambo ya msingi. Yaani huu ni msingi na uweka kabla sijaingia kwenye somo lenyewe. Huu ni msingi kabisa na kutengenezea kwamba ujue kwamba usiyapuuzie hayo. Hayo ni mambo ya msingi ambayo watu wengi wanapuuza. Wanapopuuzia hayo, na ndio maana unakuta mtu anafika mahali shetani akija akimtungua kutoka huko juu anaanguka chini flat. Lakini huu ni msingi ambao ni imara na ni bora. Ni bolti za kushikilia nguzo zako za wokovu. Ni nati za kufungia bolti zako katika maisha yako ya wokovu, ili uweze kuwa stabilized, ili uweze kuwa imara katika maisha yako ya wokovu. Basi wacha niombe na wewe saa hii ili Bwana aweze kukutendea. Bwana, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya maisha ya ndugu yangu ambaye leo hii amesikia neno lako. Na katika kusikia neno lako hili, najua ametamani kuyapata maziwa hayo yasiyogoshiwa. Nami leo hii Bwana, nataka nimkabidhi mikononi mwako ili Bwana akaanze maisha mapya pamoja nawe. Basi ndugu msikilizaji, nataka unaposikia sauti hii, nataka niombe pamoja nawe ili uweze kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili na wewe uweze kuwa umeokoka na ndipo uweze kuyaona maisha yako yakiwa yamebadilishwa. Naomba utafuata maneno haya nitakayokwenda kuomba. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Naomba ukanisamehe dhambi zangu. Siku hii ya leo nimefanya maamuzi kuishia maisha yangu kuyaweka mikononi mwako. Naomba ukanipokee, ukayabadilishe maisha yangu, ukanifanye kuwa kiumbe kipya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba, amina. Basi ndugu yangu ambaye umeomba sala hii ya toba, nataka kuhakikishia kwamba sasa umeokoka na wewe umekuwa kiumbe kipya na unaweza sasa kuanza hizi hatua ambazo tumezisema. Unaweza sasa kuanza hizi hatua ambazo tumezisema katika maisha yako ya wokovu, kwamba unaweza ukatembea pamoja na Kristo Yesu ama ukatembea na Mungu ukaishi naye katika kupitia neno ambalo umelisikia. Mungu akubariki. Ndugu msikilizaji, ninayo furaha kukupatia mawasiliano ambayo yataweza kukusaidia wewe kuweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu ambaye ametoka kusema nawe sahihi, ili kama una maombi unayohitaji ama una maswali kupitia mafundisho haya, labda hujaelewa kitu, unahitaji kutaka kufahamu zaidi, basi utawasiliana naye kwa namba hizi: 0753351048, namba ya Tigo 0716711867. Ndugu msikilizaji, kwenye mitandao ya kijamii unaweza kupata mafundisho haya na zaidi. Napatikana kwa YouTube kwa jina hili Hellen Sogia. Nitatoa spelling ili usije ukakosea katika kuandika. Hellen Sogia. Utanipata YouTube, utanipata na Facebook kwa ajili ya mafundisho zaidi. Mungu.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo wa kukupa utakaso. Kijito cha utakaso
Kijito cha Bwana Yesu Bwana Yesu, kijito kina uzima.
Namsifu, namsifu, haleluya, Yesu. Damu yake imeniweka huru.
Namsifu, namsifu, namsifu Yesu kwa utakaso.
Namsifu Bwana. Yeah. Namsifu Bwana
Namsifu,
kwa hiyo
namsifu Yesu.
ameniosha dhambi zangu.
Nimetakasika, nimetakasika kwenye kijito cha uzima. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uweza kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uweza kunipa wokovu. Viumbe vipya naona mimi, damu ina nguvu, imeharibu uovu ulio dhulumu. Naondoka kutembea nuruni mwake Bwana, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Naondoka kutembea nuruni mwa Bwana, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu, na Bwana